Nyimbo ya Zuchu mpya Sukari yaendelea kushika namba 1 YouTube on trending. Yaani siku 5 mfululizo imeendelea kushika namba 1. Na ikumbukwe hii nyimbo ilichukua namba 1 baada ya nyimbo ya Alikiba Infidele. Na ikumbukwe pia hii nyimbo ni audio, yani sio video, na bado imechukua namba 1 on trending YouTube. Pengine we hapo unaweza ukachukulia poa tu, ukaona poa tu, mbona vitu vya kawaida. Hebu ngoja nikusogezee vitu viwili ili uone kwamba hili swala sio poa. Nianze hivi, labda nikufafanulie kidogo trending manake nini. Kwanza, huu ni utaratibu ambao ulianzishwa na YouTube kwamba kitu ambacho kinafuatiliwa kwa sana kwa wakati huo kinakuwa namba 1, wanavipanga kimpangilio namba 1, 2, 3. Yaani sio kuwa na viewers wengi, bali ni kitu kinachofuatiliwa. Yaani unaweza ukawa una viewers milioni 10, alafu namba 1 kwenye trending ikawa ni ile yenye viewer 100,000. Yaani kwa muda mfupi kitu fulani kinafuatiliwa sana. Na ikumbukwe hii nyimbo ya Zuchu Sukari kabla haijatoka ilikuwa nyimbo ya Alikiba namba 1 on trending. Na hii nyimbo ya Alikiba ni ile Infidele video, yani audio haikuweza hata kusogelea namba 1. Na hiyo hii nyimbo ya Alikiba iliweza kumtoa ile nyimbo ya Stamina ya Baba. Na ukiangalia hii nyimbo ya Infidele ya Alikiba iliweza kuchukua takribani siku 3 ama 4 kuitoa nyimbo ya Baba ya Stamina, na yenyewe ikachukua namba 1 on trending. Baada ya kukaa namba 1 on trending siku moja tu, ndipo Zuchu akatoa nyimbo yake ya Sukari. Yani nyimbo ya Alikiba ilikaa namba 1 on trending, naye Zuchu akatoa audio ya hii nyimbo ya Sukari, na siku hiyo hiyo ikaenda ikaibadili nyimbo ya Alikiba Infidele, na nyimbo yake Zuchu ikawa namba 1. Yani hii nyimbo ilikaa namba 1 siku moja tu na ilikuwa ni audio. Sasa kama nilivyosema, yani nyimbo inakuwa namba 1 on trending kwamba ni nyimbo ambayo inafuatiliwa sana. Sasa hii nyimbo ni audio. Sasa huko audio inakuwa namba 1 on trending siku 5 nzima. Je, inafuatiliwa kitu gani? Au watu wanaangalia kitu gani kwenye hii nyimbo? Ingekuwa video tungesema labda sawa. Okay, njoo nikusogeze mbele zaidi, labda utanielewa naongea kitu gani. Ikumbukwe pia Harmonize ametoa nyimbo. Alitoa nyimbo audio na video ya Najikosha, na video ameitoa sio muda, lakini hii nyimbo bado haijaitoa nyimbo ya Zuchu namba 1 on trending. Yani zaidi zaidi imeambulia kukaa namba 3 on trending. Na hii nyimbo ni video, yani video inakuwa na sifa ya kufuatiliwa zaidi zaidi kuliko audio. Sasa hii video ya Harmonize imekuwa namba 3. Na pia ikumbukwe, yani nyimbo ya Zuchu haijakaa namba 1 on trending ukifananisha labda na nyimbo zingine. Ukumbuke hii nyimbo imekaa namba 1, alafu chini yake kuna nyimbo ya Alikiba, yani King Kiba ye mwenyewe, na namba 3 ni nyimbo ya Harmonize. Labda ungekupa wasanii wengine tungesema labda wasanii wengine labda hawana nguvu ya kufuatiliwa sana, lakini Alikiba na Harmonize hii ni habari nyingine. Okay, ngoja niendelee kukusogezea zaidi ili uone kwamba hii kitu sio poa. Siku ya jana msanii Amber Lulu kaweza kumwandikia ujumbe mzito sana Zuchu, na huu ujumbe umetokana na nyimbo yake kukaa namba 1 siku 5 mfululizo on trending. Na kama tunavyofahamu, Amber Lulu ana nyimbo inaitwa Unashingapi, na hii nyimbo ameshia ifanyia video, na hii nyimbo haikuweza kunusa kabisa namba 1 on trending, na mpaka sasa ina viewers 100,000, na haikuweza kabisa kunusa namba 1 ama kusogelea hata namba 1. Lakini hii nyimbo ya Zuchu audio inaenda viewers milioni 1.6 sasa, na bado iko namba 1. Sasa Amber Lulu alimwandikia hivi Zuchu. Kwanza kabisa aliweka screenshot ya video yake ya una shingapi, yani screenshot, alafu kwenye ile screenshot kuna idadi ya viewers, yani viewers wako 100,000, na akaandika maneno yafuatayo. Akasema kuna muda mtu anatamani kuwa Zuchu, akaweka alama za emoji za kulia, maana sukari imekuja kuharibu kila kitu. Lakini naye Zuchu akaja na kucomment akasema love you baby, akaweka tag ya I am Amber Lulu. Mungu ana njia kwa kila mmoja wetu, yako ipo, akaweka alama za emoji za malavlove. Yes, ngoja mimi niishie hapo, maana nikiendelea zaidi nitaonekana nimeanza masuala ya ushabiki. Asante sana.